Marioo anaonekana kuumizwa na utofauti uliopo kati ya mastaa wawili wa muziki wa Bongo Flava, Omar Faraji Nyembo na Nasib Abdul Juma, au ile jingine ambalo liliwahi kutrend kwenye mitandao ya kijamii, Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Hawa ni mastaa ambao wanawakilisha vizuri sana nchi ya Tanzania kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Unapolitaja jina la Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, of course ni majina ambayo yaliwahi kusikika huko nyuma wakishirikiana kwa pamoja zaidi katika utendaji wa kazi ya sanaa, na lengo kubwa lilikuwa ni kuweza kutengeneza mafanikio binafsi. As we know that baada ya mafanikio binafsi maana yake ni kutengeneza mizizi mikubwa ya kuikuza game ya muziki wa Bongo Flava kwenye kiwanda hiki hapa kizuri kabisa. Sasa Marioo kupitia kwenye Insta story ya star huyo muziki wa Bongo Flava ambaye anatumia kama Mario_TZ kwenye Instagram, amepost video ya show ya Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz ambao tunafahamu back on the days, miaka ya nyuma huko waliwahi kuwa ni marafiki wakubwa sana, lakini kwa sasa wanaonekana kuwa ni chui na paka. Last time Diamond Platnumz anamzungumza Diamond is Ommy Dimpoz anazungumza kwenye Instagram ni wakati anaumwa akiwa South Africa. Oh, tunafahamu Diamond alichukua short pics na kuweza kuipost kwenye Instagram account yake na kumwombea pengine walau tule ubuheri wa afya Ommy Dimpoz kuweza kurejea katika hali nzuri ya kiafya. Nakumbuka for the last time ndio ilikuwa ni post ya mwisho na post ambayo Diamond Platnumz aliwahi kuzungumza hadharani kuhusiana na Ommy Dimpoz, lakini kumbukumbu zangu hazinionyeshi vizuri sana ni lini Ommy amemzungumza Diamond Platnumz, lakini hawa walikuwa ni washikaji katika siku za nyuma, miaka ya nyuma huko. Na a short videos ambayo inaonekana kwenye Insta story kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa Marioo. Marioo amechukua pia short videos ambayo alikuwa anaonekana kuwa anaitizama akiwa kwenye TV yake nyumbani, unaona eh? Na hiyo video inaonesha mastaa wawili Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wakionekana kuwa kama kwenye sehemu ya show hivi na wakiwa wana perform. Na on that videos, hiyo video inamuonesha Ommy Dimpoz akimuelezea Diamond na kumzungumza, it just like inspiration fulani hivi, yani kama hamasa fulani hivi kwa watu wengine ambao wanapambana. Na anamzungumzia Diamond katika namna ambavyo amemuona akipiga hatua za ukuaji, yani kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine, na tunafahamu ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Sasa katika ujumbe huu ambao Marioo ameweza kuchapisha kwenye Instagram account yake, na binafsi ndio ambao umenifanya mimi mwisho wa siku niweze kutengeneza kodi ya kuweza kuiambatanisha hii story na kuiletea kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Mpapuki, ni kwamba Marioo ameandika kwenye short videos kwa kuambatanisha na ujumbe ufuatao: unaweza usiamini, siku hizi wanaweza kawa wapendani tena, ni huzuni sana. Ameandika kwenye a short video ambayo ameipost kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Da, so sad. Marioo huyo kupitia kwenye Insta story ya ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Tunafahamu Marioo ni msanii ambaye ameonekana kufanikiwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava katika siku za hivi karibuni, and right about now yuko pale South Africa akiendelea kuhakikisha anatengeneza misingi mizuri sana ya kupush game yake ya muziki wa Bongo Flava. Kitendo cha msanii mchanga kwenye game kama Marioo kuposti manguli kama Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz na kuonekana kutofurahishwa pengine wanasema tofauti ambazo zilizopo baina ya watu wawili, ni kama kinatengeneza headlines kubwa sana ya kwamba hivi inawezekana pia wasanii wetu hao wanahitaji kuweza kutengeneza ukaribu wa kitofauti sana. Tumeshuhudia wasanii mbalimbali, Wizkid Ayo, akina Davido, akina Mr. Flavour na wasanii wengi sana ambao Nigeria wamekuwa na tofauti, lakini mwisho wa siku zile tofauti zao zilikuja kumalizwa katika namna ya kitofauti zaidi na kuweza kuwasaidia wao kuweza kutengeneza mtonyo wa fedha nyingi sana, kwa sababu tu waliweza kuonekana wakiwa sehemu moja na wakihang, na wale mashabiki wao wakaungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kuwa support, and after deal kama deal zikawa zinaendelea kuclick kwenye mazingira makubwa sana. Tunafahamu Marioo anaonekana kuumiza sana katika mazingira kama haya, na binafsi namuona kama ni miongoni mwa wasanii ambao wanatamani kuona Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wakiwa pamoja, yani for the next time katika kile ambacho kinaonekana, lakini jambo ambalo je, litawezekana? Kwa sababu unajua tofauti za Ommy Dimpoz na Diamond zilienda mbali sana.
Kama una kumbukumbu nzuri, ilifikiaga the time Ommy Dimpoz akamposti mama yake Diamond Platnumz na kuweza kuandika maneno ya kitofauti sana ambayo yalipigia mstari na kuweza kutafsiriwa na watu wengine kama tofauti zao zilienda mbali sana hadi kufikia hatua za kuweza kuwahusisha mama zao, yani mama wa Diamond Platnumz, mama wa Ommy Dimpoz. So ikawa ni hashtag kubwa sana ambazo zilikuwa zinapigiwa mstari na watu wengine wakasema kwamba zile tofauti zilikuwa ziko nzuri sana katika mazingira ambayo yaliwahi kufanyika. Na for the next time Diamond akaja akamposti Ommy wakati anaumwa, na watu wengi wakapigia mstari wakasema kwamba hapana, inawezekana Diamond Platnumz amempost Ommy Dimpoz, yani ile post ya kipindi kile akiwa Ommy anaumwa, kwa sababu alijua Ommy anawezekana asiwe akapona kabisa, yani maana yake Ommy ikafikia time labda akafariki, sasa huyu jamaa akawa ametengeneza tension na mazingira mengine yale makubwa. Na hata Ommy alipowahi kuja kuulizwa kuhusiana na ile post ambayo Diamond aliwahi kupost kwenye Instagram account yake, ni kama hakuweza kuweza kuizungumza sana zaidi ya kwamba yale yote yalikuwa ni majaribu tu ya Mwenyezi Mungu, na bahati nzuri anamshukuru Mwenyezi Mungu aliwahi kupona. Diamond na Ommy Dimpoz walikuwa marafiki wa karibu sana, lakini miaka kadhaa iliyopita walijikuta wakiingia kwenye tofauti kubwa sana pasipo kuweka wazi sababu kuu za ugomvi wao ambazo zinaonekana kuweza kuchukua headlines kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava hadi leo, si ndio? Sasa inawezekana pia Diamond na mazingira ambayo yanaonekana. So kuna mshikaji wangu mmoja ananikumbusha, anasema ile short videos ambazo zinamuonesha Ommy Dimpoz akimzungumzia Diamond kwenye hasla zake ilikuwa ni kwenye Diamond Forever pale Mlimani City Hall Dar es Salaam, kwenye show ambayo Diamond aliwahi kuifanya katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kuzungumziwa hivyo. So ndio maisha hayo, lazima uwashushe baadhi ya watu kwenye maisha yako, wapande wape ili ufike safari yako. So watu wengine wanasema hivyo, na inawezekana Diamond akawa alimshusha Ommy Dimpoz na kuwapandisha watu wengine kwa ajili ya kuweza kupanda kwenye safari ya maisha yao ili mambo mengine yaweze kuendelea kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya stories ambazo zinaonekana kuweza kupigia mstari kubwa sana, na Ommy alikuwa anasikika kuweza kuzungumza kama inspiration fulani vya kumzungumzia Diamond, yani anamtizama katika jicho la namna ya kitofauti sana, namna ambavyo alikuwa anaanza hasra zake, namna ambavyo alipambana kuweza kusogea mpaka kufikia hatua za kuweza kupush kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hadi leo hakuna taarifa yoyote ambayo inaweka wazi kuhusiana na tofauti za watu wawili, zaidi ya kwamba Diamond ameendelea kupiga buyu kuhusiana na Ommy Dimpoz. The same applied pia kwa Ommy Dimpoz kuendelea kupiga buyu kwa Ommy Dimpoz, na Diamond kama ameendelea kusikilizia na Ommy ameendelea kumsikilizia mwenzake, na hiki ndicho ambacho kinaonekana kuendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Na tunafahamu Ommy ni mshikaji wa karibu sana wa star muziki wa Bongo Flava Official Alikiba. Katika mazingira ambayo aliwahi kupigiwa mstari pia yalitengeneza quotation nyingi sana, na watu wengine wakawa wanasema inawezekana pia ikawa ni moja kati ya sababu ambayo inachagiza utofauti ambao uliwahi kuzungumzwa na utofauti ambao unaendelea kuwepo kati ya Ommy pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu ya uhasama wa kibiashara ambao upo kati ya Diamond pamoja na Kiba. That's how Diamond, kwa sababu Kiba yuko karibu na Ommy, ni kama anaona anaweza akamchawia hivi, na hatimaye game inaweza ikawa anachukua mazingira fulani ya kuweza kudhorotesha hivi, wanasema zile nyota. Unajua wasanii wana mambo mengi katika mazingira kama haya na vitu vingine vingi ambavyo vinaonekana kuweza kupigia mstari kwa ambao wanaendelea kutizama. So hii ni moja kati ya headlines kubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, right? Inawezekana kukawa kuna sababu za ndani sana kati ya Diamond pamoja na Ommy ambazo zilisababisha mwisho wa siku kutokea kwa utofauti uliopo baina yao na Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz katika siku za hivi sasa, licha kwamba ni muda mrefu sana tangu last time Diamond ameshirikiana na Ommy Dimpoz kwenye track yao na Ommy mwenyewe kushirikiana na Diamond Platnumz kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwiano wa kuweza kuisupport game ya muziki wa Bongo Flava inasogea mbali zaidi. Kuna watu wengine mashabiki wanafikia mbali hadi kusema kwamba inawezekana Ommy ndiye ambaye alimzingua Diamond Platnumz kwa sababu imekuwa ni tofauti sana kwa Diamond kuruhusu mtu ambaye amemzingua na akaendelea kumweka kama mshikaji wake. As we know that huu ni utofauti ambao upo kati ya Ommy pamoja na Diamond Platnumz kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So ni kama tunafahamu Marioo ameonekana kuweza kuguswa kwa namna moja ama nyingine, na ndio maana bwana mdogo Marioo bana ameguswa kwa kiwango kikubwa sana na utofauti ambao upo kwa sasa hivi kati ya Diamond Platnumz pamoja na mshikaji wetu wa kuitwa Ommy Dimpoz. Maana yake ni nini? Ommy na Diamond Marioo anatamani kuona pengine ushikaji unarejea kama ambavyo uliwahi kuwa siku za nyuma. Sasa swala msingi la kujiuliza ni kwamba kwa sababu hatujawahi kujua sababu na hazijawekwa wazi, inawezekana hizi ndoto ambazo Marioo anaziwaza kuweza kumshuhudia Diamond Platnumz pamoja na Ommy Dimpoz wanaweza kurejea kwenye mahusiano yao kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma, na wakawa washikaji wana hang pamoja. Na kwenye Diamond Forever pale Mlimani City Hall Dar es Salaam tuliona Ommy akiperform na wasanii wengine, na Diamond Platnumz akiwa mwenye furaha kubwa sana ya kuendelea kumsupport kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Drop comment yako hapo chini. Mimi naitwa Mpapuki, one more time unaweza kunifuata kwenye Instagram, kwenye Twitter pamoja na kwenye Facebook, na ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu hapa hapa. Yeah.